Wa Eric Ogal, Chief Whip, Bunge la Wananchi la Jacaranda. Nataka kuchangia mada ya nani alitoa ile mada ya revenge, hiyo ya msanii. Tunataka kusema hivi, siasa ya kurevenge hiyo ni lazima, na nilisikia akisema ya kwamba hati kwa sababu hao wengine walienda wakapiga kura kuchagua Ruto, sasa sisi wakati huu tusirevenge. Mimi nataka kusema hivi. Yes.
Mosi nini baya?
Asante sana member mwenye kufloor. Oh, kitu ya kwanza tuheshimu bunge.
Yes.
Toa hiyo nini weka kwa mfuko. Inakaa picha mbaya.
Oh, earphone.
Sawa, endelea, sawa.
Oh, asante sana. Thank you. Yes. I think you know that very well. So mimi nataka kusema hivi. Lazima tu revenge hao, hii siasa ndio hao watu washike adabu. Na hata saa hii nasikia watu wengine wakisema ya kwamba, mmoja wao wakisema ya kwamba ati Raila, ati tusimfuate Raila. Mimi nasema hivi. Hawa watu wa Mountain walikuwa wanachagua Ruto ati ndio Raila asipate president. Mimi nataka kusema saa hii Ruto akikuja 2027 tutampea kura aendelee kabisa milele na milele. Why do you disrupt me? What is it?
Order, order. Ongea. Almost nini baya?
Mr. Speaker, ambia member, Mr.
Order, order. Order, order.
Speaker, ambia member mwenye kwa floor.
Am I out of order?
Nimeinua mkono nimepea.
Speaker, protect me.
Nimempea time.
Protect me.
Mr.
Okay.
Speaker, ukiongea kwa media, wacha kutumia mimi, wacha kutumia watu wote. Sema mimi nitampigia, sio sisi. Sema wewe.
Wewe, no, you know, Mr. Speaker, I need your protection. I need your protection because when I'm on the floor, there is no way Omosh can be disrupting me every time.
Continue, continue, continue.
So I need to utilize my time.
But akona right ya order, order, order.
When,
Akona right ya kuuliza swali.
but he doesn't have right to choose for me the words that I use.
Order, order, order. Order, order.
When I talk of we, he doesn't know whether it is me and my wife and many other people. He doesn't know that. Yes. So, Mr. Speaker, mimi nasema hivi. 2027 tutampigia Ruto kura milele na milele. Ndio hao watu washika adabu. Hao watu wa milima wakishika adabu ndio watajua kura haupigi kutesa mtu ati ya kwamba unatesa Raila, Raila aende Bondo. Sasa mimi 2027, mimi tukiwa na bibi yangu na wengine, sisi tutampigia Ruto kura 2027. Ya mwisho. Ya mwisho. Mwingine ameleta, Ken ameleta, Tolbag ameleta mada ya kwamba Raila arudi awe president hapa ama aende AU. For your information, Nuru Okanga, au kujua Raila amesharudi Kenya. Alirudi, alikuwa Homa Bay katika homecoming party ya Gladys Wanga. You are not aware of that. Ah, kumbe kizungu pia usikii. Ah, amesharudi. Hapo. Sasa nikimaliza nasema hivi. Nasema hivi. Raila sasa mambo ya Kenya ameachana nayo. Yeye anaenda kukua rais ya marais pale Ethiopia, Addis Ababa. Mambo ya kurudi hapa Kenya hatarudi kwa sababu Mungu mwenyewe hataki kupea Wakenya yule rais mzuri kama Raila ambaye atawaongoza, kwa sababu Wakenya wengine ni wajeuri. Sasa Mungu anawapea adabu kwa kumpea rais kama Ruto ambaye anawaonesha mambo ambayo anawaonesha sasa hivi. Otherwise, asante sana Bwana Speaker. Nimemaliza. Asante. Number
Thank you. Kwa majina ni Amos. Sio Kimunya, Kimunya achana naye. Kwanza niko kwa Okanga. Ulisema Ngoja, ngoja, tulia.
Bwana tulia.
Tulia, tulia.
Mada ndio hii, soma.
Ulisema aje?
Ndio hiyo mada, soma. Kama hujui kusoma, get out.
Ile shule ulienda, mimi nilikuja mbele yako. Ulisema ya kwamba
Mzee.
ya
Number 3, Mr. Speaker, number 3, number 3, number
ngoja. Nuru Okanga alisema
Wewe tupe mzee time. Alafu mzee. Mzee.
acha tu nayo, acha tu nayo.
Bwana, sometimes pay mtu time.
Mzee, Speaker.
Anaweza kuwa na point.
Huyu ametusumbua hapa na penye huku kwa anakuwa anasumbua.
Pika imeandikwa hapa na hawezi soma.
Order, order, order.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Ni Franco wa Jacaranda na
Order, order, member, tumekupea time ukakataa.
ningependa kuongelea hii siasa ya revenge. Hii siasa ya revenge lazima tu revenge. Juu hawa sasa tumewakataza, tumewambia miaka mingi. Na tukijaribu
Order, order. Order. Order, member. Order. Order, member. Revenge si Wasapere peke yao walipigia nini kura. Sababu Wakale. So ukitoka ukiongelea mambo ya nini, just name region. Sema tu watu wa Central ama watu wa Rift Valley ama watu wa fulani, area fulani.
sasa, thanks you, Mr. Speaker. Kunini kuongelea hiyo mada naweza sema watu wa Mount Kenya hao ndio wamekuwa wakitusumbua kwa hii nchi. Na hao wamefanya hii nchi wamekuwa kama wakoloni wa pili katika hii nchi. Hii nchi sasa ingekuwa kama South Africa, tungekuwa better than South Africa. Sasa hii tungekuwa economy yetu ingekuwa juu sana. Hao vile waliingia kwa serikali walipewa na wakoloni, walikuja wakanyanyasa wananchi. Na all along Raila akitaka kuingia kwa kiti, hao ndio wanamnyang'anyanga. Na this time round hata Amisi jana alouliza huku akiwa Kakamega. Au eti mnatuletea Kalonzo. Au, ukiona watu wanatembea nao na kina Wamalwa. Wale watu hawezi msaidia. Na tunaambia Kalonzo, ukiendelea hivyo hakuna mahali unaenda. Na tunakwambia 2027.
Order kidogo tu, kuna songa songa kuna swali.
Unasema, Mr. Speaker, asante kwa kunipea nafasi. Unasema watu wa Central wamecolonize hii nchi. Kia amesema hivyo.
Order, order.
Amesema.
Mr. Speaker, amesema hivyo ndio amesema.
Si yako hapa kwa floor, wewe unapinga kama nani? Order, order. Si amesema na kwa floor. Kwa nini wewe unapinga? Yeye mwenyewe ndiye atasema kama hajasema. Order.
Thank you, Mr. Speaker.
Umesema watu wa Central wamecolonize hii nchi.
Bwana, order bwana.
Kivipi? Na after that I want you to explain, yani vile wamecolonize, na ukiangalia vile ODM imecolonize Nyanza.
Okay, thank you, Mr. Speaker. ODM is a colony Nyanza. ODM is a party.
Order. Ya mjibu. Endelea.
ODM is a party. Is a willing buyer, a willing seller. Uforsiwi kuingia ODM. Kama hutaki unakaa kando.
Ongea 1 hour. Wewe ni mwanaume.
Endelea.
Na Raila hajaforce mtu.
Yeah.
Kwa hiyo ya colonization.
Swali hapana.
Order, order member, order. Ashajibu ya kwanza.
Kwa hii mambo ya colonization. Walami walienda. After Walami kuenda, hao sasa ndio wali take over.
Kuja hapo ngoma kama sasa kwa
Bwana, avoid that term. Avoid that term.
Okay, Mr. Speaker. After wakoloni kuenda, watu wa Mount Kenya ndio wal take power. After ku take power, all along hao ndio wamekuwa wakirule Kenya. Na ukienda Central, uangalie Nyanza, uangalie hata Western, tuko behind. Na huko kwao resources karibu zote zilipelekwa huko kwao. Which it is true, si uongo. Na hao president wote imetoka, Kibaki alikuwa, Kenyatta akakuwa, Uhuru akakuwa.
Rudi kwa mada. Ushajibu.
Na tunaambia Ruto, kaa hapo na ukae gangari, na ukae hapo na matako mbili na mtu asikutoe hapo mpaka 2032. Na tuta revenge, na tuta revenge. Mpende msipende, tuko nyuma ya Ruto. Asante sana Mr.
Number 3.